Hapa tumepata ajali hii tarehe 11 mwezi huu wa 8, lakini mpaka sasa hivi tunafanya kazi ya uokozi na bado tunaendelea na kuokoa watu, na mpaka sasa tumefikia watu 11, lakini bado tuna watu 14 chini na bado tunaendelea na taratibu za uokozi.
Nimekuja rasmi kuja kuangalia kazi mbalimbali zinazoendelea hapa zinazofanywa kwa ushirika wa watu wengi, watumishi wa serikali na hawa wenzetu wa mgodi. Lakini nimetumwa na Mheshimiwa Rais kuja kuwapeni salamu nyinyi familia, kuja kutoa salamu kwa mkuu wa mkoa na viongozi wengine wa mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Rais alishatoa salamu mara ya kwanza ajali ilipotokea, lakini amenielekeza nije tena hapa niangalie mambo yanavyokwenda, lakini nikikutana na nyinyi, ndio maana nimeona nikutane kwa sababu nimeambiwa mupo. Nikikutana na nyinyi niwape pole na salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba serikali iendelee kuhudumia kupitia ofisi ya maafa, ofisi ya Waziri Mkuu iendelee kuhudumia shughuli hii. Katibu Mkuu na Brigadier General wako hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, watahakikisha zoezi hili wanalihudumia mpaka linapokamilika. Tunajua wako wenzetu wanaweza wakatoka wakatakiwa kwenda kutibiwa hospitali. Mheshimiwa Rais ameagiza yeyote atakayetoka ndani ya mgodi huu akiwa na maumivu yoyote anahitaji kutibiwa, basi atibiwe bure kwa gharama za serikali. Lakini ikitokea wengine ambao watatoka wamefariki, wametangulia mbele ya Mungu, serikali kupitia Mheshimiwa Rais ameagiza idara ya maafa, ofisi ya Waziri Mkuu igharamie gharama zote kuanzia za usafirishaji mpaka huko ambako ndugu zake wanataka kumzika, gharama za sanduku na gharama za mazishi. Gharama zote hizo Mheshimiwa Rais amesema zitolewe na serikali, za matibabu lakini na za maziko ya heshima.
Naitwa Laurent William Mhoja, mkazi wa Kakola, kata ya Mwenge. Ninayemsubiria hapa ndugu yangu Petro John Petro. Hapa kwa maoni yangu, sisi hapa tuko sasa hivi zoezi la uokozi tunaliona linaendelea vizuri, kwa sababu wanapochapa kazi, wanapopambana, wanapata watu wetu. Kwa hiyo tunashukuru na serikali yetu inatujali kama tulivyokuwa tunataka. Kwa hiyo sasa hivi hakuna mahangaiko, hakuna shida, yopo tu tunasubiri miili ya watu wetu.
Naitwa Lea Patrick Buzuka. Kuna kaka zangu wawili humo. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu nikapigiwa simu kwamba duara zimetitia. Lakini baada ya hapo jioni ndio nikaja hapa. Kesho yake tukaamkia kuangalia, wanahangaika tu, wanafanya jitihada za kuwaokoa lakini haikuwezekana. Na mpaka dakika hii niko hapa toka siku hiyo, ninasubiria ndugu zangu hawajatoka bado. Na ninategemea kwamba Mwenyezi Mungu yupo atawasaidia, watatoka. Hata kama wakitoka wako salama, nitashukuru Mungu. Vile vile ninaishukuru serikali inatusaidia kwa shida mbalimbali. Mfano kama wametusaidia mablanketi ya kujifunika. Tulikuwa tunalala hapa nje, lakini kwa sasa tunalala ndani ya hema. Kwa kweli hapo ninamshukuru Mwenyezi Mungu na nazidi kumuomba aendelee kutoa faraja na kuwawezesha mainspekta walioko humo ili waweze kuwatoa ndugu zetu.